Hujanijibu Mheshimiwa Kioni, penyeza whistleblower ako katika hatua gani? Kwa sababu tuna kule kuchaguana, tunaanza pale, tunasikia kuna form 34A na kadhalika, tunapanda hivyo, tunaenda kwa IEBC, wanafanya matangazo yao, alafu ikiwa hakuna mtu ameridhika, presidential, tunaenda Supreme Court, Supreme Court imeamua na mambo imekwisha. Sasa nakuuliza, katika utaratibu huo whistleblower ako wapi katika ngazi gani?
Ako juu sana, kwa sababu juu kwa kila ako hata juu ya mtu anaitwa Chebukati, kwa sababu hizi sheria zote zimeundwa zitekelezwe na binadamu, na wale binadamu kuna wale vigeugeu mara kwa mara, wale watahongwa waangalie kando ile ingine.
Juu wapi?
Kuna yule mwaminifu ako pale na aliandikwa pale kama mwana Kenya na anaona maovu yakitendeka, aseme mimi sitakufa na haya maovu, ayaseme. Kama ni dunia zingine tungekuwa tumeweza kwenda kotini na kuset aside ile judgment ya Supreme Court.
Lakini sasa sio vile hapa Kenya.
Hapa watu walisema mambo ya hotea, watu walisema wild goose.
Yeah. No, sio watu. Nadhani mheshimiwa, umesema wewe ni mwanasheria, tuheshimu.
Sasa hilo ni jambo moja. La pili, no, I'm telling you, nakwambia kama mwanasheria.
Wacha kusema watu. Nadhani sema Supreme Court. Wacha kusema watu.
Yes.
Hawa ni majaji.
Ati? Kwani si watu?
Ni kweli, lakini majaji vile
Si kwanza unakuwa mtu ndio uwe mtangazaji hapa?
ni vile ambao umeifanyia na no, of course.
Yaani Munyua unataka kuniambia si mtu? Kwa sababu Kiswahili yako iko juu, hali ya juu.
Okay. Lakini nasema hawa ni majaji wetu wa Supreme Court.
No, they are people.
Walisema ni hot air.
They are people.
Lakini Wakenya wote, Mheshimiwa Kioni, katiba yetu, Wakenya ndio waliandika hii katiba.
Yeah, they are people who are judges. Na wakasema supreme power it belongs to the people.
Na katiba exactly. Lakini hao hao Wakenya ndio walikuwa wamesema tukishamaliza na Supreme Court katika masuala ya urais, kuisha maneno, utakuwa no, of course.
Kwa nini tunawasikiza? Kwa nini tunawasikiza?
No. Sasa
Tunawasikiza ndio tusikie uamuzi wao.
Aha.
Na uamuzi wao tukiusikiza, pia sisi tuko na maono juu ya huo uamuzi.
Lakini okay.
Kukubali kupatia heshima tuliupatia ndio Kenya iende mbele.
Aha.
Wakati ule hatukuwa na whistleblower report. Tukaambia IEBC fungua server, wakakataa. Wale wa Kenya ambao wako na heshima kwa Kenya wanajiamini zaidi kuliko sisi ambao tunaongea kwa hii studio leo.
Okay.
Kasema hatuwezi kukufa na huu ukweli. Tutawaambia ukweli ya kwamba Raila alishinda William. Raila akapata 8.1 million votes, William akapata 5.9. Na huyu Chebukati akatangaza Raila kama akatangaza Ruto.
Okay. No, kama Mheshimiwa Ruto. Aya, lakini yeah.
Akatangaza Ruto kama mshindi na akafanya Ruto hata anunulie mama yake nguo mapema kabla ya uchaguzi utangazwe.
Yeah. Lakini like, yeah, by the way,
Kwa hivyo ukiangalia hii mambo unaona ni mambo ambayo ilikuwa imepangwa mapema, hata haikuwa inajalisha ni nini mnahesabu.
Uko na point mzuri sana mheshimiwa.
Na tunajua kwamba server zilikuwa nyingi.
Yeah.
Kuna server ilikuwa kule Venezuela, ile ingine ilikuwa Uholanzi, ingine ilikuwa industrial area, ingine ilikuwa hapa Anniversary Towers. Haya ni mambo yote ambayo tumepatiwa na whistleblower. Na njia ya kukanusha jambo ambalo umepatiwa na whistleblower. Na msije mkafikiria ama mdunishe ama mfanye watu whistleblower wao wadharauliwe. Jambo ambalo limetoka na whistleblower, jaji akilipata namna hii ambaye anaitumia kukuuliza.
Sasa mtapelekea jaji gani? Mtapelekea jaji gani mheshimiwa basi?
Sasa sasa umejibu.
Mtapelekea jaji gani? Aha, na mimi pia
Umejibu ya kwamba sisi wa Kenya hatuna pahali ya kwenda kwa sababu wajaji wale ulikuwa unaniambia hawa.
ya ni kwa sababu wa Kenya, kwa sababu no, kwa sababu wa Kenya, ni kwa sababu wa Kenya mheshimiwa Kioni. Na najua unafahamu haya. Walikuwa wamesema lazima kutakuwa na mwisho wa mambo haya. Hatutakaa tukizunguka tu tukisema hii na hii. Nadhani kila ambacho nataka kukitaja, nikikusikiza vizuri sana.
Uwezi.
Kwa point moja uko na point ya nguvu sana Mheshimiwa Jeremiah Kioni kuwa whistleblower amesema hiki na hiki na hiki na hiki, na ukweli kulingana na nyinyi ndio huu. Lakini nyinyi hammalizii hapo, kwa sababu hayo yanaweza kufanywa ile tunasema academic debate katika nchi. Lakini nyinyi mnasema tutachukua hatua zaidi kuhusiana na ufichuzi huu wa whistleblower. Na ninaingia katika hili swala ambalo mnasema ya mambo ya revolution na kadhalika. Huoni kwamba Mheshimiwa Jeremiah Kioni, ikiwa sijui, kwa sababu unaweza kutuambia ikiwa mambo haya tunayasikia mnaweza kuyatekeleza, huoni kwamba labda hayo hayakuwa no mambo ambayo unajikita nayo katika hiyo preamble ya katiba ya Kenya, kwamba hata ikiwa wananchi wa Kenya wako na nguvu zaidi, ile sovereign power, kwamba sio kuitumia kwa kuleta maasi? Mheshimiwa.
Mimi nakubaliana na wewe kusema hivi ya kwamba Baada ya kupata ukweli wa whistleblower na kujua ni nani kweli alishinda uchaguzi wa 2022 na tukaona amesema, ameandika na namba kubwa 8.1 versus 5.9 na Mount Kenya 2.6 kwa Raila. Hizi ni kitu ambazo kila mtu anaangalia. La pili ni kwamba umeingia pale na njia isivyo ama isiyo. La pili ni kwamba umeingia pale utekeleze mambo yamekushinda. Ulituambia hii Biblia nimechukua, nilikuwa nasoma kitabu ya Ezekieli hapa saa hii kwa sababu iko na nafasi mzuri nitaitumia kesho. Ukasema ya kwamba nikiweka hii chini namna hii, bei ya unga chini. Uliweka chini, sijui kama ilienda juu kwa sababu bei ya unga imeruka, ya petroli imeruka, bazari za watoto umeondoa, mambo ya wazee pesa hazipatikani, watoto yatima ndio hawa hawaendi shule, mishahara ya walimu wa ECD inatoka 30,000 inakuja 7,000. Hayo mambo sasa ndio tunasema na ndio tutakuwa tukiombea kesho. Hata kama kweli uliingia kwa ofisi na njia isivyo, tena umeenda kutuletea hasara kwa maisha mpaka imekuwa gumu kuishi Kenya hii. Hayo ndio mambo sasa ambayo na si mambo yetu. Leo umeona wengine kule bunge ambao ni vijana tu wamejitokeza na kuanza kusema unga huwezi ukanunua. Juzi isipokuwa tukisema hili unasema hawakusema hivyo. Na ya mambo ya Murkomen iko kwa ni nyinyi mliandika, hata sisi. Sisi kazi yetu si kuandika.
Wacha kufanya.